Mchezo wa kirafiki Young Africans dhidi ya TRA na mchezo ukaenda sare kwa bao 0-0, na michezo iliyopita awali tuliona Simba nao walicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Ahly na Simba akaweza kushinda mabao 2-1. Kikosi cha Young Africans, taswira kuelekea mchezo huu ambao unaofuata wa kombe la shirikisho bara, kombe la klabu bingwa barani Afrika.
Jana kweli timu ilicheza mechi ya kirafiki na New TRA. Baada ya kucheza mechi ya kirafiki tukatoka suluhu bila bila. Haina shaka na timu bado inaendelea kufanya mazoezi. Mungu akibariki timu tarehe 15 itasafiri kuelekea Malawi. Hiyo haina shaka yote, tarehe 15 timu itasafiri kutoka Dar es Salaam kwenda kuelekea Malawi kwenda kujumuika kwenye mechi ya mkondo wa pili.
Wazungumzia kwamba kikosi jana walikosa nafasi nyingi za wazi mabao, tofauti na wachezaji ambao walikuwa nje ya timu ya taifa.
Jana timu iliyocheza mechi ya kirafiki utatoa wachezaji 16. Maana Yanga timu mzima ametoa wachezaji 16 kwenda kwenye timu zao za mataifa. Si ushaelewa? Kwa hiyo waliobaki ndio waliocheza mechi jana. Kwa hiyo sisi hatushangai kwenda kupata suluhu jana, haina shida, kumomba Mwenyezi Mungu akijalia tutaenda Malawi, tunaenda kuonesha maajabu. Sisi hatuna shida, sisi tuna uhakika mwaka huu group stage uhakika.
Si uhakika.
Group stage uhakika. Tunapanga ushindi wa nje ndani hatua ya makundi. Kwa sababu mwaka huu tulichokipanga uwanja wa Benjamin William Mkapa atoki mtu.
Atoki mtu.
Kwa uwanja wa Benjamin William Mkapa atoki mtu tulichokipanga.
Nasoro, wewe kama shabiki wa klabu ya Young Africans, wengi wanazungumza mbali zaidi kuhusiana na mustakabali wa kocha Romain Folz ndani ya klabu ya Young Africans. Wengi wanaibuka mapya, wanasema kocha hamtaki, na wengi kuna taarifa kama wanasema tuzidi kushangilia tu. Hii ni kama dira gani tunaiona kwa Romain Folz ndani ya klabu ya Young Africans?
Hili kila siku mimi naongea. Mpaka sasa hivi wengine wananiita chawa, sio wengine wananiambia mimi naitetea klabu, ila hakuna duniani hakuna klabu inaenda kumtimua mwalimu ambaye asiofungwa. Naomba unielewe hapo. Mimi ujue sizungumzii ushabiki wanaozungumzia wao. Mimi nazungumzia mpira. Mwalimu wa Yanga Africa Folz sawa, kacheza mechi 7 za mashindano ndani ya ardhi ya Tanzania na nje ya ardhi ya Tanzania akiwa na Yanga Afrika. Katika mechi 7 Folz kashinda 6. Si unaelewa mpaka hapo? Katika 6 aliyoshinda kasuluhu moja. Tena alosuluhu bila bila. Kwa sababu kuna sare kwenye mpira na kusuluhu. Si ushaelewa? Bila bila. Hizi mechi 6 zilizobaki huyu mwamba akashinda na wala hajaruhusu goli offside. Leo hii kuna mashabiki wanaongea mwalimu aende kufukuzwa. Je, labda mimi nikuulize kwa mfano wewe ndio Engineer Hersi, unaenda kuvunja mkataba na mwalimu unamwambiaje? Inabidi kuna vitu hapa ushabiki mwenyewe kabla hujaongea maneno jiulize akili yako. Hakuna duniani klabu yoyote kocha anaenda kusajiliwa au kuajiriwa haende kupiga pasi. Kocha anaajiriwa kwenye klabu, timu iende kuchukua pointi 3 na ubingwa basi. Na pili, hawa mashabiki wanaosema mwalimu aondoke, mimi siwashangai mashabiki wa Yanga hawa. Nitakukumbusha nyuma, Nasri Nabi yupo Yanga Afrika. Sisi tumeenda Sudani kucheza na Al Hilal, kocha alikuwa Ibenge. Sisi tulifungwa goli 1. Mashabiki kibao, mwalimu aondoke, mwalimu aondoke, mwalimu aondoke. Mpaka rais alichukizwa. Rais wetu Engineer Hersi alizungumza, yeye hawezi kusikiliza wala miogo. Nakumbuka timu ikaondoka hapa ikaenda zake za Tunisi. Hapa tulicheza na Tunis bila bila. Si ushaelewa? Timu inaondoka Tunisia, hapa mashabiki wanang'ang'ania mwalimu aondoke na mabegi yake asirudi. Kama kumbukumbu unayo. Tumeenda kule, goli la Stephane Aziz Ki linatuvusha sisi kombe la shirikisho kuingia hatua ya makundi. Wamebadilika. Si ushaelewa? Wamebadilika, wanashangilia mwalimu. Huyo Nasri Nabi walikuwa wanataka wao waondoke, ndio walitupeleka fainali kombe la shirikisho. Siku Nabi anaondoka mwenyewe, hawa mashabiki wanalia kwa nini anaondoka. Walishasahau kama walikuwa hawamtaki. Susha hiyo. Kwa hiyo hivi nakugea stori, hawa ndio mashabiki wa mpira walivyo. Ukiwafuatisha kiongozi, ukiwafuatisha, kuna sehemu unaweza ukafaulu, kuna sehemu unaweza ukazama. Susha elewa. Hawa leo unawasikia wanakuambia Folz ondoke, Tunaenda Malawi. Tukishinda, tukilala, tukishinda, tukiingia hatua ya makundi, huwezi kumsikia shabiki yote anakuambia Folz ondoke. Na pili nawakumbusha, Mourinho kaitwa special one, sio kupiga pasi. Jose Mourinho ndio aliyokuwa kocha bora duniani. Sawa, hakuchukuliwa kocha bora kwa sababu ya kupiga pasi. Alichaguliwa kocha bora kushinda vikombe na timu yake kushinda. Mourinho alikuwa apigi pasi, anakaa nyuma, analinda ukuta. Ukija anapigwa counter attack, ukipigwa kamba imelala. Shughuli imeisha. Hata huyo Nabi, sasa hivi kuna wengine kwamba Nabi arudi. Nabi Yanga alikuwa tupigi pasi. Kama watu walikuwa wanaangalia, Nabi alikuwa akishinda moja mbili zimezidi. Mtu anakuambia sisi mwalimu huyu Folz kaja hatuchezi mpira wetu. Huyo mgeni ndani ya Yanga Afrika. Kapenda Yanga 2023, 24 na hii 25. Muulize Yanga mfumo wake wepi? Mfumo wa Yanga she wangu na wakumbusha. Dimba la chini kuna mtu anakaa anaitwa Asmani Idi Chuji. Dimba la juu anakaa mtu mmoja marehemu sasa anaitwa Geoffrey Boni Mwandanje. Kushoto Ngasa, kulia Msuva. Beni Mwalala Ambani. Hakuna pasi she wangu. Ndio Chuji alikuwa anasifiwa hapa, kiungo anosafirisha kupiga mipira ya kona ya mipira mirefu inapigwa huku Ngasa anakimbia huku Msuva anakimbia. Lunyamila Yanga kasifiwa na kuandikwa Uganda, sio kupiga pasi. Yanga pasi kaja kuleta Miguel Gamondi. Baba nikuambie, maana kuna watu wengine wamependa mpira juzi. Yanga pasi kaleta Miguel Gamondi. Gamondi alivyoondoka Gamondi akaja Side. Sawa, ndo tukapiga ile tukapo tunaimba gusa achia twende kwao. Tumetoka hapo nani Muhdi alomalizia ligi. Si ushaelewa? Kwa hiyo Yanga pasi wamepiga simu miaka hii miwili. Mtu anakuambia ndio mfumo wetu. Unajua Yanga unasema mfumo wetu si pasi.
Kuna baadhi ya mashabiki wa klabu ya Young Africans wanasema hatujaona ule mpira wetu ambao ulikuwa unachezwa ndani ya Ramovic gusa achia twende kwa.
Ndio nakuuliza, mpira wa Yanga ulikuwa sio pasi. Hao mashabiki wanakuambia ndio baba, nimetoa historia yote kuonesha mpira wa Yanga. Mtu anakuambia mpira wa Yanga pasi, basi huyu alioanza 22, 23, 24, 25 wapo mashabiki yao na wanajua kuliko wengine. Hao mashabiki wanajua, huwezi kumwambia chochote kile. Ukimwambia ukweli utasikia wewe chawa. Mimi nimezoea kuitwa chawa na siogopi kuitwa chawa. Ila mimi bado nasimama kwa mwalimu. Mimi bado nasimama kwa mwalimu na muunga mkono hali kamwe kuja kutunga mkono sisi tunamshabikia mwalimu wabaki. Huyo mwalimu wanaomtangaza wanaokuja leo wataenda kumpokea wao na wachambuzi wa maredio.
Na baadhi hata Ally Kamwe alithibitisha kwa 90% kwamba kuna mwalimu mgeni mpya anakuja leo, ameshagongoni mpaka Madagascar.
Ally Kamwe jana kaposti. Nyinyi wachambuzi mnaosema mwalimu wa Yanga na watu wa leo nendeni mkampokee. Lile ni fumbo shehe wangu. Lile nini? Ni fumbo. Mwalimu bado yupo sana. Nategemea tarehe 15 mwalimu tunasafiri naye tunaenda Malawi. Kama unaona una wasiwasi, tusubiri kwanza. Ikishafikia wakati wa kushangilia wote mtakuja kushangilia. Wakati huu mwalimu anaweka mifumo yake. Wewe mwenye wasiwasi, tusubiri kwanza.
Ally Kamwe akaenda mbali akasema kwamba huenda Romain Folz wakamtafutia sehemu ya kuweka kwenye benchi la ufundi, huenda akae naye mjumbe.
Mimi sikumsikia msemaji kama kaongea. Ila kama kaongea, tusubiri wakati na muda utaongea. Tusubiri wakati na muda utaongea. Shehe wangu. Ila mimi ninavyojua Folz bado yupo. Na mpaka leo asubuhi saizi yupo mazoezini. Ya.
Bana Nasoro, tuitazame rais wa klabu ya Young Africans kuteuliwa kuwa mwenyekiti wa klabu FIFA, sio CAF na ni FIFA, mjumbe FIFA duniani nasema bila vyote.
Labda nikuambie rafiki yangu, mimi kwanza nimempongeza. Kwanza amekuja kufungua.
Sana, karibu tena mwanamchezo Idaya Sports, tukiwa hapa nda kuzungumza yale ya kimichezo. Nipo na Nasoro Yanga enda kuyazungumza yale ya kimichezo, baadhi ambayo yanaweza kushika kasi kubwa na kutazama kikosi cha Young Africans ambacho jana kilicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya TRA na Young Africans akaweza kutoa sare ya kuto kufungana maana bila kwa bila. Kisha ndio kutazama Pacome Zouzoua bado amezidi kuwa gumzo Afrika Mashariki baada ya jana kuwa man of the match kati ya timu yake ya taifa Ivory Coast. Bana, mengi na mengi tufuate nami moja kwa moja. Tyson niko hapa kwa kuonyesha michezo zaidi. Bana Nasoro, vipi?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, kujalia baraka tele kufika siku ya leo. Haina shida, inabidi tumshukuru Mwenyezi Mungu kukutana nyinyi na mimi.
Bana, jana tumeona.